Naam, hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ambapo upo. Hii ni AckySportGazette na yangu majina ni Auclandmudu. Karibu twende sawa kama ilivyokuwa ada, na leo tunaye mshambuliaji bwana mdogo wa klabu ya Young Africans Clement Mzize. Kuna hili la kutazama zaidi. Faida kubwa kwake Mzize ni kwamba ana uwezo mzuri na mkubwa sana kwenye eneo hilo la ushambuliaji, lakini pia amezungukwa na washambuliaji wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanampa msaada wa kimafunzo, lakini kumpunguzia presha ya kutumikia ama ya kutumika yeye pekee. Alikuwepo Fiston Kalala Mayele na Mzize alibeba vingi naamini kupitia kipindi kile ambapo Mayele alikuwepo, lakini kwa sasa yupo Musonda, lakini yupo Konkoni na hao washambuliaji wengine wa pembeni kama kina Aziz Ki, Max Nzengeli, Zouzoua na wachezaji wengine ambao wapo kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans kwa sasa, na bila shaka kwa namna moja ama nyingine ni faida kubwa kwake ukizingatia umri wake kwa maana ya kwamba bado ana room kubwa na ya kutosha ya kuendelea kujifunza. Lakini faida nyingine zaidi ni kuendelea kuaminika na benchi la ufundi pamoja na viongozi hapo Young Africans, kwa kuwa kama utakumbuka kipindi kile cha Nasreddine Nabi alikuwa akipewa nafasi na ni SSM. Kwa sasa tena imekuwa zaidi labda chini ya Miguel Gamondi, kocha mpya wa klabu ya Young Africans, na tunaweza kusema kwamba hii ni faida sana ukiwa kama bwana mdogo kabisa, alafu unapata nafasi ya kupata game nyingi zaidi mbele ya washambuliaji wengine ambao wapo hapo klabu ya Young Africans ambao huenda wamemzidi vitu vingi zaidi Clement Mzize kupitia umri wa wachezaji hao wengine kina Musonda na Konkoni ambao ni rate ya age ya miaka 28 29 hivi, na hata namna ambavyo viongozi wa klabu wamekuwa na imani kwa wachezaji vijana ambao wenye wana umri mdogo kwenye klabu. Lakini hivi karibuni kukawa na baadhi ya maswali na unaweza kusema labda ni mada ambazo zimeibuka, wadau mbalimbali wakawa wanauliza kuanza kwake Clement Mzize kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kwenye michezo kadhaa. Je, ni kwamba huenda ikawa inampa pressure Mzize? Ni moja kati ya maswali ambayo yanaibuka katika vilinge mbalimbali vya wadau mbalimbali wa kimichezo na hususan mashabiki wa Young Africans, na tunaweza kusema kwamba kwa kiasi fulani labda kwa kuwa tangu aondoke Fiston Mayele klabuni pale Yanga hakujapatikana bado mshambuliaji wa kariba ile ya Mayele, lakini labda huenda nyakati ya namna ambavyo Mzize anavalishwa ili jukumu huenda akawa anahisi linampa pressure kubwa, kwa maana ya kwamba labda watu wanatarajia kuona makubwa kutoka kwake, lakini hapana. Sikiliza, aina ya soka la Gamondi huenda likawa na faida zaidi juu ya washambuliaji wengine ambao wapo pale Young Africans, kwa kuwa mianya ya utengenezaji nafasi imekuwa mingi zaidi. Kwa hiyo ile pressure ambayo baadhi ya watu wanaweza kudhania inaweza kupatikana kwa mshambuliaji inaweza isiwepo, kwa sababu nafasi ni nyingi zinatengenezwa zaidi. Kwa hiyo inaweza ikawa inafanya kazi ya mshambuliaji ikawa rahisi zaidi. Kwa hiyo Mzize, huu ni wakati wake zaidi wa kuzidisha utulivu mbele ya lango, na ni wakati wa kuiboresha ile hali yake ya kujiamini na kuanza kucheza nayo vema. Kwa kuwa kama mshambuliaji lazima uwe na hali ya utulivu mbele ya lango unapomalizana na mabeki, kisha unasalia sasa na yule goria, lazima ujue nini cha kufanya tena kwa haraka na katika hali kubwa ya utulivu. Lakini wakati huo huo, kwa nini ucheze na hali yako ya kujiamini? Kuna umuhimu kwa kuwa kuna nyakati huenda confidence yako ikapanda, ukawa na overconfidence, kitu ambacho hakitakiwi kwa mshambuliaji, na kikubwa ni utulivu na kuondoa kile kitete na kuchagua maamuzi moja kati ya mengi ambayo unaweza kuwa nayo kwa wakati huo husika ambao unakuwa na nafasi. Na nafikiri hii inaweza kumsaidia zaidi Clement Mzize mbele ya lango. Na Ukitazama ni mfungaji mzuri kwa maana ya kwamba huwa anatumia nafasi vizuri kwenye nyakati kadhaa ambazo tumekuwa tumemuona, lakini pia ana mwili wa kiushambuliaji, mwili fulani ambao anaweza kutumia vema kwenye mapambano akiwa na mabeki ya kuwania mpira kwenye ile one against one na ya mambo mengine, lakini pia ana kasi nzuri, ana uwezo pia wa kutokea pembeni akaingia katikati, ana uwezo pia mzuri wa kutembea na mpira, anaweza kufanya zile dribbling, anaweza kufanya zile take ons vizuri, lakini pia umri wake bado ni mdogo, hivyo na nafasi kubwa ya kuendelea kujifunza. Lakini pia kikubwa, timu ambayo yupo Young Africans imezungukwa na wachezaji wengine wengi ambao wana ubora kumzidi Clement Mzize, hivyo anaweza akawatumia hao kama sehemu ya kujifunza. Lakini pia Young Africans kwa michuano ambao wanashiriki kwa ukubwa wao ambao wamekuwa nao hivi karibuni, ni moja kati ya platform kubwa ambayo anaweza kuitumia Clement Mzize kuonekana na kufikia ndoto ama malengo yake makubwa ya kucheza soka kubwa zaidi kwa maana ya kimataifa, sehemu mbalimbali Afrika ama hata nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo ni nafasi ya Mzize kuendelea kupambania nafasi yake, kuendelea kupambania hali yake ya kujiamini, utulivu zaidi na kuendelea kujiboresha. Halafu tunaamini kwamba atafika katika level kubwa zaidi na ni moja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao huenda wakaja kutumika zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hivyo matarajio ni makubwa zaidi kwa Clement Mzize. Hii ni AckySportGazette na yangu majina ni Auclandmudu. Leo tulikuwa na Clement Mzize ama Clementinho, mmoja kati ya washambuliaji wazuri pale Young Africans, lakini kwa taifa kwa ujumla. Tuendelee kumpa imani, tuendelee kumpa nafasi kama ambavyo Miguel Gamondi anafanya. Tutakuja kumuona mbali zaidi. Asante na kwaheri.